Sana. Hata mimi nitakuja hivi karibuni bana.
Haya, tuangalie ligi ya humu nchini. Kuna mchuano ambao umechezwa leo.
Aha.
Tuangazie matokeo ya leo. Ligi kuu ya nchini FKFPL, Zoo FC 1-1 dhidi ya Posta Rangers.
Posta.
Wasemaje, zungumziaje mchuano huu?
Kwanza kabisa Posta Rangers nadhani Pamzo hajakuwa na wakati nzuri sana na wachezaji wake, maanake amekuwa akitumikia Gor Mahia kabla ya Gor Mahia jua wakienda kule Algeria alikuwa na wao
Mtaka mawili bwana, moja umponyoka.
naam.
Sasa
Nadhani sana pale hajakuwa na wachezaji wake. Muhimu sana ni kwamba aweze kurejea kwenye kikosi, angalie kuna shida wapi.
Naam.
Maanake angalie Zukiricho amekuwa na mvutano na FKF kuhusu ile dili na StarTime. Sasa imekuwa ni vigumu sana. Wao pia walikuwa wametulia sana, lakini nilikuwa najua hii mechi yao ya pili watakuwa wanajikaza sana. Na Posta Rangers nadhani ni wachezaji wazuri. Muhimu sana ni Pamzo arejee, angalie kwamba kikosi shida imekuwa wapi. Alafu basi najua kwamba watafanya vizuri.
Wasemaje msimu huu kwa mtazamo wako, wasema watamaliza mabano ya timu gani bora?
Nani Posta Rangers?
Timu 10 bora pengine 15 bora,
Posta Rangers kuangalia pale kumbi kushushwa daraja hawawezi, manake kwa sasa hivi mechi si ya kutabirika.
watashushwa daraja?
Manake leo unafanya vizuri, uangalie AFC Leopards walianza vizuri sana safari, wameanza safari vizuri sana, wamepiga mechi kila moja, ameona kwamba AFC ndio watabeba ligi msimu huu, lakini kumetokea nini?
Naam, naam.
Ndio nakwambia msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021 huwezi ukatabiri ligi.
Lakini ndio utamu, manake wengi ambao wanatuma jumbe hapa wanasema ligi ya Uingereza haitabiriki.
Haitabiriki hata hapa naam.
Kwa hivyo pia ni vizuri, manake kama ligi hapa nyumbani haitabiriki inaonyesha
Yani kuna hata usishangae.
ukuaji, upinzani umezidi na mazuri, au sio?
Aha, naam. Angalia KCB, ni nani alitarajia kufikia sasa mechi 6 amepiga, yani amepiga yote sawa. Kumaanisha 100% bana, yani uko sawa.
1% bila ako sawa. Tuangalie michuano, kuna maana kuna si mchuano huu peke yake, kuna michuano kuna nafikiri miwili hivi.
Aha.
Mechi za leo, Zoo Kericho hii tunayo, si ndio? 1-1, sare hiyo. Wanajeshi Ulinzi Stars.
Naam.
Wanajeshi wamekuwa butu siku hizi, sijui ni kwa nini.
Na hasa zaidi ukikuja kuangalia nilimsikia mchezaji mmoja wa timu aliyekuwa timu ya taifa Harambee Stars.
Naam.
Dhani Otieno. Manake alisema kwamba msimu huu mtu ambaye ataweza kushinda ligi ni yule ambaye alijiandaa vizuri.
Alijiandaa vizuri.
Alijiandaa vizuri. Na ukikuja kuangalia sana hasa zaidi baada ya corona kuna wachezaji ambao walielekea nyumbani wakatulia wakarelax kabisa. Sasa hivi kuja kurejea sasa ni ile yani mvutano kidogo kidogo, mnakuja pale mnafanya zoezi lakini hakuna ile umoja. Sasa nadhani Ulinzi Stars kufikia sasa bado wale wachezaji hawajaingia na kamili. Sasa bado itakuwa vigumu kwao sana. Naam.
Lakini bado ligi ni mbichi na hawatashushwa daraja.
Bado ligi mbichi, hawawezi shushwa daraja.
Mtazamo wako lakini.
Hawezi, bado wako sawa.
Makinda hawa nguvu mpya ligini.
Uliangalia walisajili kina nani? Unajua kuna ile experience. Yani ile Hassan Juma anafanya Zilizala kwa sababu yani ukileta mtu mwingine labda anaweza kuja kuboronga pale, lakini tumemzoea Hassan Juma.
Nashukuru.
Ukikuja kuangalia pale wachezaji wale wachezaji ni wale wachezaji wazee wanapiga pale experience.
Naam.
Kuna uwezekano kwamba tunaweza kuangalia labda wamepandishwa ligi, lakini muhimu sana ni kwamba wale wachezaji ambao wako pale wanapiga mechi na akili. Sasa unaweza kuja pale umdharau, lakini kidogo akakuhangaisha.
Wana uzoefu.
Naam.
Naam, asante. Una passport eh?
Passport. Ipo.
Twende ligi ya Uingereza. Twende ligi ya Uingereza.